واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون.
Na wapigie mfano wa wakazi wa mji walipowafikia waliotumwa.
إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون.
Tulipowatumia wawili wakawakanusha. Basi tukawazidishia nguvu kwa mwingine watatu. Wakasema, hakika sisi tumetumwa kwenu.
قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون.
Wakasema, nyinyi si chochote ila ni watu kama sisi. Na mwingi wa rehma hakuteremsha kitu. Nyinyi mnasema uongo tu.
قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون.
Wakasema, Mola wetu mlezi anajua kwamba hakika sisi tumetumwa kwenu.
وما علينا إلا البلاغ المبين.
Wala si juu yetu ila kufikisha ujumbe ulio wazi.
قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم.
Wakasema, sisi tumeagua kuwa nyinyi ni wakorofi. Ikiwa hamtaacha basi kwa yakini tutakupigeni mawe na mtapata adhabu chungu kutoka kwetu.
قالوا طائركم معكم أئن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون.
Wakasema, ukorofi wenu mnao wenyewe. Je, ni kwa kuwa mnakumbushwa ama nyinyi ni watu waliopindukia mipaka?
وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين.
Na akaja mtu mbio kutokea upande wa mbali wa mjini. Akasema, enyi watu wangu, wafuateni hawa waliotumwa.
اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون.
Wafuateni ambao hawakutakini ujira, hali ya kuwa wenyewe wameongoka.
وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون.
Na kwa nini nisimuabudu yule aliyeniumba na kwake mtarejeshwa?
أأتخذ من دونه آلهة إن يردني الرحمن بضر لا تغن عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون.
Je, niishike miungu mingine badala yake? Ar-Rahman, mwingi wa rehma, akinitakia madhara uombezi wa hao hautanifaa kitu wala hawataniokoa.
إني إذا لفي ضلال مبين.
Basi hakika mimi hapo nitakuwa katika upotovu ulio dhahiri.
إني آمنت بربكم فاسمعون.
Hakika mimi nimemwamini Mola wenu mlezi, basi nisikilizeni.
قيل ادخل الجنة. قال يا ليت قومي يعلمون.
Akaambiwa, ingia peponi. Akasema, laiti kuwa watu wangu wangelijua.
بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين.
Jinsi Mola wangu mlezi alivyonisamehe na akanifanya miongoni mwa walioheshimiwa.
وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين.
Na hatukuwateremshia kaumu yake baada yake jeshi kutoka mbinguni wala si wenye kuteremsha.
إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون.
Hakukuwa ila ukelele mmoja tu na mara walizimwa.
يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون.
Na wasikitikia waja wangu, hawajii mtume ila wao humkejeli.
ألم يروا كم أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون.
Je, hawaoni umma ngapi tulizoziangamiza kabla yao? Hakika hao hawarejei tena kwao.
وإن كل لما جميع لدينا محضرون.
Na hapana mmoja ila wote watakusanywa waletwe mbele yetu.
الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله.
Ewe nabii, watajie watu wako kisa cha mji mmoja, kwani hicho ni kama kisa chao, waliwaendea wajumbe waliotumwa ili wawahidi. Baadhi ya wafasiri wanasema mji huo ni Antiokia. Tuliwatuma wajumbe wawili wakawakadhibisha. Tukaongeza nguvu kwa kumpeleka mwingine watatu. Basi hawa watatu wakasema, hakika sisi tumetumwa kwenu. Wale watu wa mji wakasema kuwajibu, nyinyi si chochote ila ni wanadamu kama sisi. Na Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma hakuteremsha wahi wowote kwa mwanadamu. Nyinyi ni watu mnaosema yasiyokuwapo. Wale wajumbe wakasema, Mola wetu mlezi aliyetutuma anajua kuwa hakika sisi bila shaka tumetumwa kwenu. Na sisi hatuna wajibu wowote ila kufikirisha ujumbe wa Mwenyezi Mungu ufike kwa uwazi. Wanamji wale wakasema, sisi tunaona kuwa nyinyi mnatuletea ukorofi. Na tunaapa lau kuwa hamsiti na huo wito wenu, hapana shaka tutakupopoweni kwa mawe, na hapana shaka mtapata kwetu adhabu kali yenye kutia uchungu. Wale wajumbe wakasema, ukorofi mnao nyinyi wenyewe kwa hizo kufuru zenu. Badala ya kuaidhika kwa mambo yenye kheri kwenu wenyewe, mnatutuhumu sisi kuwa ni wakorofi na mnatutishia kutupa adhabu chungu. Lakini nyinyi ni watu mliopindukia mipaka ya haki na uadilifu. Akaja mtu kutoka huko mwisho wa mji akiwakimbilia wale wanamji, akawaambia, wafuateni hawa waliotumwa kwenu na Mwenyezi Mungu. Wafuateni watu wasiotaka kwenu ujira wowote kwa kunasihini na kukuongozeni, na hali wao wenyewe wameongoka, na nyinyi mtapata manufaa kwa kufuata njia ya kheri na mafanikio. Na kitu gani cha kunizuia hata nisimwabudu yule aliyeniumba, na ambaye kwake yeye si kwa mwinginewe ndiyo mtarejea? Je, nishike kwa kuiabudu badala ya Mwenyezi Mungu miungu mingine isiyonifaa kitu kuniombea kwao, pindi Mwenyezi Mungu akinitakia madhara, wala hawatoniokoa nayo yakinishukia hayo madhara. Basi hakika mimi nikiabudu miungu mingine badala yake yeye, nitakuwa katika upotovu ulio dhahiri. Hakika mimi ninamsadiki Mola wenu mlezi aliyekuumbeni, na ndiye mwenye kutawala mambo yenu. Basi nisikilizeni na mnitii, kuwa ni malipo ya imani yake na wito wake kwa ajili ya Mwenyezi Mungu ataambiwa, ingia peponi. Naye hali yuko katika kivuli cha neema na heshima atasema, laiti kuwa watu wangu wangelijua alivyonikufiria Mola wangu mlezi na kunipa heshima, nao wakaamini kama nilivyoamini mimi. Na sisi hatukuangamiza kwa kuwapelekea maaskari kutoka mbinguni, wala huo sio mtindo wetu kupeleka majeshi tunapoyahiliki mataifa. Kuteketezwa kwao hakukuwa ila ni kwa ukelele mmoja tu tuliwapelekea. Na mara wao wakawa ni maiti kama moto uliozimwa. Hasara yao inayofaa kusikitikiwa. Hatuwapelekei waja wangu mtume ila wao huwa wakimfanyia maskhara. Kwani wao hawayazingatii mataifa mengi yaliyotangulia tuliyahiliki. Hakika hao hawarejei tena kwenye maisha yao ya duniani. Hapana katika mataifa yaliyotangulia na yajayo, ila wote watakusanywa mbele yetu, Na wamelazimishwa kuhudhuria mbele yetu.